Mtazamaji wa Big Stars TV, tuko na Vice President wa Singida Fountain Gate Ibrahim Mirambo, yuko hapa kwa ajili ya kuelezea namna ambavyo hali ya uwanja ilivyo kulingana na kile ambacho kimetokea siku ya jana, uwanja kidogo kuonekana hauko kwenye nuru ile ambayo mashabiki wa Singida Fountain Gate wamezoea kuiona. Yuko hapa mwenyekiti Ibrahim Mirambo kwa ajili ya kuweza kuelezea nini kimetokea na kitaendelea vipi na uwanja utarudi lini katika hali yake ya kawaida. Vice, heshima yako.
Nashukuru. Jambo mama.
Jambo kwa vizuri.
Alhamdulillah.
Kumekuwa na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia labda kama umepokea chochote kutoka bodi ya ligi kuhusiana na uwanja. Jana uwanja ulionekana kuwa na viraka sana. Nini tatizo?
Yes, tumepokea taarifa za kutakiwa kufanya maboresho ya uwanja na tunaendelea na maboresho. Tumekuwa na changamoto ya maji, lakini nimewaagiza vijana wangu hapo, meneja na wenzake, kuhakikisha wanatatua hiyo issue.
Ni ilikuwa mpaka hivi ilivyofikia hali ya kuwa na viraka mpaka watu wanaona ni kwamba haukumwagiliwa kwa siku ngapi?
Kumekuwa kuna changamoto ya maji kwa kiasi kikubwa kwa sababu mwezi huu, tukiongelea mwezi huu, wamekuwa takriban siku 3 ama 2 hawapati maji. Wanaweza wakapata maji ndani ya siku 3 4 hivyo, yani siku 2 hawapati maji, siku 3 wanapata maji. Kwa hiyo hiyo imepelekea uwanja kuwa hivi ambavyo upo.
Barua ambayo tumepokea ni barua ya kutaka kuzuiliwa kwa uwanja ama ni barua yenye maelekezo gani?
Hapana, ni barua ambayo inatuelekeza kuboresha uwanja kwa sababu kiwanja hiki ni moja kati ya viwanja bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuona hali hii, wameona watukumbushe juu ya kuboresha uwanja huu, jambo ambalo tunaendelea nao. Tumekaa na mamlaka ya maji, wametusikiliza na wako katika harakati. Nafikiri asubuhi walikuwepo hapo, wamepitia system ya maji yote na wako kwenye kurekebisha ili tupate maji vizuri.
Kwa hiyo baada ya muda gani tutaona kwenye pichi yenye ukijani wake?
Tutegemee mechi ijayo, mechi inayofuata tutakayocheza nyumbani, pichi hii itakuwa ya kijani.
Hatujapewa labda muda maalum ambao kwa kipindi fulani tu tayari tumeshamaliza marekebisho.
Hapana, uwanja haujafikia maboresho ya namna hiyo. Maboresho yanayohitajika ni madogo sana, ni kiasi cha kumwagilia maji ya kutosha basi.
Haya, tunaelekea Kigoma, chochote kwa ajili ya mashabiki wa Singida Fountain Gate.
Wategemee tu tunakwenda kufanya vizuri. Ligi ni ngumu, tumekuwa na mwendelezo mbaya katika msimu huu, lakini tunategemea kwenda kupata alama 3 ugenini.
Kama ambavyo niliwaambia ni Vice President wa Singida Fountain Gate. Tunatamani kujua mpaka sasa hivi management imefikia kwenye wako kwenye mazungumzo ya namna gani, kwa sababu timu imepoteza pointi nyingi, tumesare vitu vingi. Mpaka sasa hivi management mko kwenye hali gani?
Hii ni ligi na mara zote ligi ni ngumu. Unapokuwa kwenye ligi matarajio yanakuwa makubwa, lakini inapoanza ligi kuna matokeo halisi. Haya ni matokeo halisi. Tumejiandaa vizuri, lakini wakati mwingine mpira una matokeo ya katili. Sisi bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Ukiangalia namna kikosi kilivyo, technical bench na viongozi kwa ujumla, bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Na lengo letu ni kufanya vizuri hasa katika msimu huu kama ambavyo tulifanya vizuri msimu uliopita. Kwa wapenzi wa Singida Fountain Gate wategemee mazuri kutoka kwa timu yao.
Okay. Kuna mabadiliko yoyote labda kwa viongozi ili kuweza kutengeneza timu kwa uzuri zaidi? Mnahisi kuna sehemu pako pungufu?
Hapana, hakuna mabadiliko wala hakuna ongezeko wala punguzo.
Haya, huyo ni Vice President wa Singida Fountain Gate. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare kwa sababu vitu vingi vinakuja. Baada ya hii utaweza kumsikia meneja Niza Halfani kuelekea safari ya Kigoma.